Mimi nitarange Cherargei kama wazimu.
Hiyo motion mi kwangu naweza sema kwangu ni zero zero, hainisaidii kitu.
Wagwan wagwan oda, welcome to another episode of Vibes Mtaani. My name is Ian G. Leo niko area kwa ground hapa bus station, nimekaa kujua kama ground inakubaliana na Senator Cherargei because alisema walifanya public participation for the extension term limit of the president from 5 years to 7 years, alafu 60% wakakubali, 40% wakakataa. Leo niko kwa ground, nataka kujua hawa watu 60% ni nani na nani aliweza kuvote no as 40%. Ukisikia hiyo motion ya kuongeza presidential term from 5 years to 7 years, unaifilaje?
Nasikia vibaya sana, inatupeleka vibaya sana kabisa.
Hiyo motion mi kwangu naweza sema kwangu ni zero zero, hainisaidii kitu.
Hapana, hatutaikubali. Hata inapaswa kushuka ikuwe tatu.
Mi hata na regret kupea msee kura juu mi nilivotia Ruto, alitupee kazi, hakuna kazi sahii tuko nayo, unaona? Andi nashangaa hao watu 60 wametoka wapi? Juu sisi tunalia, hata tunataka ipunguzwe hiyo tano, ikiwezekana ikuwe mbili, ama ikiwezekana kuna kutakuanga tu mwaka moja tu. President akuanga mwaka moja ndo tupate ule true, unaona? Hiyo miaka mingi haitusaidii, haitusaidii hata kidogo.
Unaona hii gava kila Mkenya analilia ati huyu preso mwenye tuko naye hakuna Kenya anafanya, yani ni zero tu. Alafu tena kidogo kidogo usikie ati ameongezewa limit. Hii mi kwangu naweza sema zero. Hii mi kwetu inatu affect sababu hizo miaka kadhaa amekaa washatuchosha, yani hiyo time amekaa washatuchosha. Sasa kuendelea ingine bado sasa ndio kutuchosha zaidi. Kwetu hapana, tumesema zero.
Kulingana na katiba ya Kenya, Rais Kibaki ameenda miaka 10, Uhuru Kenyatta ameenda miaka 10. So imefikia wapi William Ruto ako in power, yeye ongezewe iwe 7. Mimi naunga mkono ule senator wa Kiambu kwamba term limit ya president iwe reduced to 4 years. And not even 4, must be 3. Because kama 2 years under Ruto we are crying, what about 7 years?
That has been an amazing episode. See you on the next one.